Nina taarifa kuwa baadhi ya wafanyabiashara wamejenga viwanda kama geresha tu. Wanatumia viwanda hivyo kupokelea au kutunzia bidhaa kutoka nje bila kulipa kodi stahiki, kama kwamba bidhaa hizo zimetengenezwa hapa nchini. Hizi ni baadhi tu ya changamoto mlizonazo wafanyabiashara. Nimefuatilia pia baadhi ya wafanyabiashara hutumia mbinu mbalimbali kukwepa kodi kwa kudai marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT refund, wakati mauzo yaliyofanyika ni mauzo hewa ya biashara za nje. Pili, manunuzi hewa kutoka kwa makampuni hewa. Na kwenye hili nataka niseme tu wazi, nina orodha ya makampuni 17,447 ninayo. Najua mlikuwa mnashangilia kwa upande wa serikali. Nina makampuni hapa, majina na orodha yote yako 17,446 ambayo yamehusika na tuhuma hizi. Yanakuwa na kampuni, yanaandikishwa kule BRELA, inafomuletiwa kampuni hewa, inafanya biashara hewa, lakini wanakwenda kuomba VAT refund kwa serikali. Sifahamu hii nitawapa na floppy, sijui nani kiongozi wenu wa wafanyabiashara. Tukimaliza nitawapa floppy ya makampuni hayo 17,446 ili mkafanye uchambuzi wenu, na yale makampuni kama yalikwepa kitu chochote yakajipange kulipa ndani ya siku 30. Tukimaliza kikao hapa jioni, tutakaa, kama mtakuwa na kiongozi wenu umechagua wa kufuatilia au nini, nitamkabidhi kutokana na makubaliano yenu. Naiweka hapa hii floppy humu.